Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea, na hii bwana, kusema ukweli tunaweza kusema kwamba vijana wamefika mbali kidogo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba huwezi ukagusa engo ambazo za mtu, hususan kwenye mambo labda ya sehemu ambayo yeye anatengeneza kipato kwa ajili ya kuendesha maisha yake, lakini pia vile vile huwezi ukagusa sehemu, huwezi ukagusa mke wa mtu, unaona bwana. Sasa hapa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba DIAMOND amefika mbali kidogo. Madongo ambayo DIAMOND leo ameyatoa kwenda kwa ALIKIBA ni mazito, kwa sababu amegusa mpaka kwenye upande wa familia, yani mwanamke ambaye ALIKIBA amezaa naye. Fahamu kwamba ALIKIBA alioa kutoka Mombasa na amezaa na yule mwanamke wa Mombasa ambaye anaitwa Bi Amina, mtoto mmoja wa kiume. Sasa kwa mujibu wa DIAMOND Platnumz hapa ameweka dongo lingine kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, na katika huu ukurasa wake DIAMOND sasa hivi hapigi kona kona, anaenda moja kwa moja, yani akiwa anazungumza kitu analenga direct, unajua kabisa kwamba okay, hapa alikuwa anamzungumzia mtu fulani moja kwa moja. Tofauti na hapo zamani ni kwamba mpaka ujue kwamba DIAMOND alikuwa anamzungumzia nani inakuchukua muda kidogo, lakini sasa hivi ni kwamba anadondosha dongo straight direct, hakuna meandering, yani hakuna mambo yale ya kona kona. Kwa mfano kitu ambacho ameposti DIAMOND kupitia Insta story yake ameandika hivi, na ALIKIBA by the way amemjibu, nitakuelezea hapa hapa full story, utakuwa umeelewa kwamba nini kimetokea na nini kinaendelea. Kwa mujibu wa DIAMOND ameandika kwamba asa Malkia, hapa anamzungumzia ALIKIBA kwa sababu akisema ALIKIBA anajitaga mfalme. Sasa hapa yeye ameflip, ameitwist na kumuita Malkia. Amesema kwamba sasa Malkia, umekaza kwenye production gani wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakwambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nasema hapa kwamba na ndio maana nimekukuta kwenye mziki na nimekupita kila kitu kuanzia tunzo, bei za show, followers, subscribers, views, listeners, kimaendeleo, kiufupi kila kitu nimekuzidi mpaka kibebes ndo usiongee. Yani hapa amezungumza kwenye upande wa bebes, yani wanawake. Sasa kwamba kibebes ndo usiongee, maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Unaona bwana? Hicho ndo kitu ambacho hapa DIAMOND amekisema kwamba habari yangu na Amina unayo. Anamzungumzia Amina aliyekuwaga mke wa ALIKIBA ambaye sasa hivi inasemekana kwamba ameseparate, kwamba kuhusiana na ndoa ya ALIKIBA haijawekwa public kwamba nini kimetokea, ni talaka moja, mbili au tatu, bado hatujajua, lakini ninachofahamu ni kwamba ALIKIBA, Amina ni mkewe na wana mtoto mmoja. Umeona bwana. Sasa DIAMOND hapa amegusia mpaka upande wa Amina aliyekuwa mke wa ALIKIBA kwamba habari za DIAMOND na Amina ALIKIBA anazo. Umeona bwana? Haya. Na hapa ndo maana tunasema kwamba hapa kidogo amevuka mipaka, na ndo maana hata katika wimbo wa ALIKIBA na Marioo tumeona kwamba kuna vitu kama vijembe hivi. Ukiangalia nyimbo ya Enjoy nayo pia ya DIAMOND na yenyewe pia ina vijembe. Kuna vijembe ambavyo vilikuwa vinamhusu harmonize, na pia vile vile kuna vijembe ambavyo vinamhusu ALIKIBA. Na ndio maana watu wengi sana wakawa wanasema kwamba harmonize asiingilie kabisa hii bifu ya ALIKIBA na DIAMOND. Ni bifu ambayo yeye hawezi kuingilia kwa sababu hawa watu kuna vitu vingi sana ambavyo viko chini ya kapeti ambavyo watu wengi sana hawavijui, wenyewe ndio wanavijua, na ndio maana wamekuwa wakitupiana maneno wenyewe kwa wenyewe. Umeona? Kwa mfano, katika ngoma ya ALIKIBA katika ngoma ya DIAMOND amesema kwamba mnajiita makingi na wake zenu tunawapiga kimya kimya. Huku katika ngoma ya ALIKIBA amesema kwamba mtu wa mtu sumu. Kwenye jambo la mtu kaa mbali. Unaona bwana? So hivyo ndo hayo ni maneno ambayo inasemekana kwamba ni walikuwa wakitupiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa akaendelea hapa kwamba miaka takriban 20, unaona bwana, miaka takriban 20 kwenye mziki, lakini hadi leo barani Afrika huja umeishia kufanya show Afrika Mashariki tu. Tena hapa hapa Afrika Mashariki yenyewe kuna baadhi ya nchi hujawahi kufanya show. Halafu hiyo tabia yako ya kujidanganya eti wewe ni una vocal kali ndiyo inayokufelisha, maana wewe sio vocalisti, wewe ni mbanapua. Vocalisti ni mtu kama vile Barnaba, Damian Soul, kawasikilize. Bwana akasema, amemwambia hivyo ALIKIBA. Hapa akaendelea kwamba kusema kwamba Wekeza kwenye ubunifu, strategies nzuri za promotion zitakusaidia. Wewe unabana pua bwana, mambo ya kubinyabinya pua ndio maana nchi zingine hawayataki, wanataka ubunifu kweli kweli. Mtu kama Burna Boy na Davido ni somo tosha, nenda kajifunze. Na hapa unatakiwa unishukuru, maana ndio tegemezi lako pekee nililobakia kwenye kubusti walau kuongelewa unapotaka kufanya promotion. Yaani kwamba Diamond anasema kwamba Alikiba amshukuru Diamond kwa sababu yeye Diamond ndio tegemezi pekee la Alikiba ili aweze kuongelewa pale anapotaka kufanya promotion ya kazi zake. Unaona bwana? So huku ndipo bifu lao lilipofikia. Lakini Alikiba bwana hajanyamaza. Usije ukafikiria kwamba labda Kiba baada ya Diamond kuongea haya yote labda Kiba ameuchuna. Hapana, bwana Kiba naye pia amekuja amemjibu, ameclap back, wazungu wanasema hivyo kwamba naye pia amerudisha majibu vile vile kwa vitu ambavyo Diamond amevisema. Japokuwa kuna vitu vingi sana humu vya fedhea Alikiba hajavigusia kwenye issue ya Bi Amina na nini, Kiba amenyamaza kimya, lakini amezungumzia vitu vingine. Kwa mfano amesema kwamba sema Quavo, umeona na yeye pia Kiba sasa hivi akwepesha, anamwambia, anamuita Quavo, jina ambalo tumeshalizoea kwa Diamond Platnumz kutokana na style ambayo amekopi kutoka kwa Quavo, hususan style ya nywele. So Kiba kupitia Twitter sasa yeye Kiba anajibugi labda kupitia Twitter au account yake ya Instagram, lakini ile ya management. Diamond yeye ni Insta story tu ndio anapodondosha madongo yake. Sasa hapa Kiba kupitia Twitter ameandika kwamba, Kiba ameandika hivi: sema Quavo mbunifu sana. Sema kwamba sema Quavo mdhaifu. Sema Quavo mdhaifu sana, pati mbili au tatu tu bwana, na the interview nimefanya pati mbili au tatu na marafiki, nimefanya interview kadhaa pale XXL, roho inakufukuta kutwa Insta story, halafu inabidi uzoee kuhusiana na ngoma mfululu kali, otherwise roho yako chafu itakutia stress siku uje ku OD. Unaona bwana, ameandika hivyo Alikiba. Lakini pia hakuishia hapo, Kiba akaja tena akaendelea hapa, mwendelezo ukaendelezwa hapa, akadondosha tena tweet nyingine ya dongo tena kwenda kwa Diamond Platnumz, ambapo ameandika hivi kwamba halafu umepata nafasi itumie vizuri mdogo wangu, hata unazo anasema kwamba hela, anasema kwamba umepata nafasi nzuri itumie mdogo wangu, hela unazowekeza kwenye kufanya figisu kwenye mikakati ya wenzio, ungeenda kufanya vocal training na kuandaa a good promotion team ili uache wivu wa kuwakandamiza wenzio. Sema unajua na najua kabisa kwamba unaukubali wimbo wa Sumu, lakini kuna huu mwingine unaitwa Love Song, kasikilize pia ni mkali sana. Hicho ndio kitu ambacho Kiba amemjibu Diamond Platnumz. Umeona bwana, baada ya Diamond kuzungumza hayo ambayo amekuwa ameyazungumza mpaka akamuingiza na bibie humo, yule mwanadada ambaye alishawahi kuzaa na Alikiba, namzungumzia Bi Amina. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana hayo yote, kuna posti nyingine hapa ambayo hii ni posti ya Kings Music Record, ambapo Kings Music wenyewe wameandika kwamba okay, tukubaliane basi kwamba Kings Music sasa kupitia Kings Music hii pia inasemekana kwamba ni Alikiba ndio mwandiko wake huu, waga anapita huku pia kwa ajili ya kudondosha madongo au kutoa feedback vile vile kwenda kwa Diamond. So huku katika Kings Music wameandika kwamba okay, tukubaliane basi kwamba tutoe darasa, kwamba tukubaliane kwamba sisi tutoe darasa la vocals na kuimba vizuri, nyie mtoe darasa la strategies. Maana msingi wa kuimba wa kwanza kabisa ni kwa kubana pua vizuri, alafu ndo zinakuja hizo strategies. So hapa hili ni dongo ambalo amelizungumza Diamond kule alizungumza mambo ya promotion strategy na nini. Sasa yeye anasema kwamba huko amemjibu kwamba nyinyi mtoe basi hizo strategies, sisi tutoe vocal training. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini at the end of the day tumemwona Abdu Kiba naye pia akiwa yuko na Diamond, imezua bonge moja la mjadala. Nimeshakuletea hizo update kupitia hapa hapa Trend TV, kwa hiyo nadhani utakuwa unaelewa nini kimetokea, lakini mambo ni mengi. Tutakuletea zaidi ya update nyingine nyingi tu kuhusiana na hii situation the way inavyokwenda, lakini kwa jinsi unavyoona Unahisi kwamba ni kitu cha busara Diamond kugusia mpaka mambo ya mke wa Alikiba kusema kwamba story zake anazo? Unahisi kwamba ni kipi hicho ambacho hapa Diamond alikuwa anamgusia Alikiba kuhusiana na mkewe? Weka maoni yako katika comment section. Na scenario nzima na situation nzima ambayo inaendelea sasa hivi huko mitandaoni kati ya Alikiba na Diamond na Abdu Kiba pia kuonekana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz Mbezi Beach, unahisi kwamba nini kinaendelea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.